Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Kama unafuatilia siasa za Tanzania, takriban wiki 2 zilizopita Tanzania ilishtakiwa pale nchini Marekani kwa kusambaza silaha kinyume na sheria, lakini Maria Sarungi kupitia mtandao wa Twitter ameamua kugusia mtu aliyeshtaki Tanzania pale nchini Marekani kwa usambazaji wa silaha. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu: Subiro Mwapinga ni nani? Huyu Subiro Mwapinga aliyekamatwa na kushtakiwa Marekani kwa biashara haramu ya silaha na ndiyo aliyesaidia kupatikana kwa nyaraka hizo feki za jeshi ni nani? Nimekutana na hii kuwa alikuwa anazibai yani anazunua kwenye picha yake na ground yake atatumia wanasheria wa FIY, na hapo si kuwa connection ya Rostam au na JK sijui. Haya, tutaelewana tu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Maria Sarungi. Kiufupi, Maria Sarungi anasema kuna mtu anaitwa Subiro Mwapinga ambapo alikamatwa pale nchini Marekani kwa kuuza silaha kinyume na kununua, alitaka kununua silaha kinyume na sheria, na katika upekuzi pale nchini Marekani wakabaini kwamba ana nyaraka feki za jeshi la polisi. Lakini hapa Maria Sarungi anauliza hapa, kwani hizo nyaraka feki za polisi za jeshi amezipata kwa njia ipi? Ni nani aliyehusika? Lakini akaja akaamua kugusia kwamba katika kesi ambayo inaendeshwa pale Marekani inaonekana kuna wanasheria pia ambao watamsaidia katika kesi yake pale nchini Marekani. Anahoji ni akina nani wanamlipa huyo mwanasheria. Akaja kutaja majina hapa ya watu ambayo sitoweza kuyataja, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika sehemu ya comment kwa hichi ambacho Maria Sarungi ameandika katika mtandao wa Twitter kuhusu uuzaji wa silaha kiholela na kesi ambayo inaandama Tanzania pale nchini Marekani. Una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi? Tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section kutuambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.